Tanzania wameifuatilia sana safari yako ya Marekani na wanatamani kujua. Wameona unakaribisha baadhi ya mastaa bongo wakubwa tena wakule, piga picha na Amanda na mastaa wengine. Mchongo ulikuwa ni nini? Ulikutana nao kwenye issue gani?
Kama navyosema siku zote, opportunity huwezi kuipata ukiwa umelala nyumbani, na mwisho wa siku kuna opportunities nyingi, kuna fursa nyingi kama msanii unaweza kuzipata pia nje, kutokana na bado tunahitaji kujitangaza. Huwezi tu kuridhika kwa sababu ukipita Mwananyamala, ukipita Kariakoo watu wanakujua, basi ukahisi kama umeshamaliza. Umeona? Ni vizuri, wanasema mguu wa kutoka mtume aliuombea. Umeona? Kwa hiyo inabidi tutoke tafute na nini, na kama unavyojua mfano kama LA kule Hollywood, kuna mastaa wengi, kuna opportunities nyingi. Kama mimi mfano nilivyoenda nimekaa takriban mwezi mzima, kuna vitu vingi nimekutana nazo, kuna connection nyingi pia nimeweza kuzipata, na zingine zitakapokuwa tayari nitasema unaona ile safari yangu, haya ndo matunda yake. Kwa hiyo vingine bado viko chini ya carpet na nini, lakini naweza kusema ilikuwa ni safari kama hiyo. Kwa hiyo ukujikuta unaona kama labda kina Amanda, the way hata nilivyokuwa, maana nilialikwa kwenye album launch ya King Bach ambaye ni comedian maarufu, utamwona Instagram ana almost followers milioni 20. Amanda mwenyewe ana followers karibia milioni 26, 25. Kwa hiyo ni master wakubwa. Yeah, kwa hiyo na yeye alikuwa anasema anataka kuja safari.
Tanzania.
Alikuwa anataka kuja safari East Africa. So mimi nikajaribu kumwambia kwamba basi nafikiri we have best safaris in Tanzania. Sema really? Yes. Nikamwambia yeah, don't worry. Taongea tu na Kigwangalla hapa, tutakupa VIP treatment. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo matokeo yake kama hivyo, na uhakika kama kweli safari yake ikifanikiwa, akija ataleta watalii wengine, na platform yake akiitumia kuonyesha kwamba yuko ana enjoy yuko na kunaamini watu wengine pia watakuja. Kwa hiyo Tanzania nao itakuwa imenufaika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hiyo ndo kikubwa nachoweza kusema. Na bado kuna kazi nyingine nikapata tu connections zingine za wasanii, ma producers. Kwa hiyo nachoweza kusema kuna vitu vizuri vinakuja, na naweza so far safari yangu ilikuwa ina mafanikio. Alafu kikubwa nilichojifunza sasa hivi Afrobeat, kwa maana mziki wetu tunaofanya wa Kiafrika una nafasi kubwa sana. Yaani sasa hivi unaweza hata kuwa proud kusema kwamba I'm artist from Africa, from Tanzania, wherever, na watu wakakuelewa, ukapata treatment yani ile kama msanii wa kule, yani the way wanavyokuchukulia, kwa sababu nyimbo nyingi sana, japo wenzetu wa Nigeria wamefanikiwa zaidi, nyimbo zao zinapigwa zaidi kwenye maclub na nini, lakini bado we are still Africans, unaona. Kwanza kupata tu hiyo nafasi kwenye redio zao na nini ilikuwa ni ngumu, na sasa hivi utaona hata wao wenyewe sasa hivi wanataka kufanya kazi na producers from Africa, kwa maana wanaona hii ndo sound mpya. Na kitendo kama vile Beyonce album yote kuwapa mashavu wasanii wa Afrika ndio imezidi kuonyesha kama kumbe hii ndo real deal, ushaelewa. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa, na mi naamini kwa connection ambazo pia nimezipata nini tutazitumia positively.
Okay.
Yeah.
Tofauti na Amanda, kuna msanii au star mwingine umemkaribisha Tanzania? Labda tutegemea atakuja.
Kama hivyo ilikuwa Amanda, King Bach, tulimkaribisha pia Paris Hilton. Yeah, kwa hiyo wote unajua kila mtu anaangalia programu yake na nini, wenzetu kidogo wanaangalia schedule zao ziko vipi, lakini so far walifurahia. Unajua pale unapomuonyesha mtu lazima umuonyeshe, muona Zanzibar kisiwa kiko home hiki. Unaona, wow.
Niambia.
Ambia au usizanie tu Ibiza, hata sisi tunavyo. Unaona, unawaonyesha Serengeti, Ngorongoro, unaambia bwana tu we have highest mountain in Africa, Kilimanjaro. Kilimanjaro? Unaona, na wenyewe si wanasoma huko, wanaona. Kwa hiyo ambia, na maki anambia msifikirie Afrika au ni jango, hapana. Yeah, kwa hiyo Na naamini tumetengeneza mahusiano mazuri.